Karibu.
CCM oye! Akina mama oye! UWT moto moto! Asante sana ndugu msimamizi mkuu wa uchaguzi ndani ya mkoa wetu wa Songwe, pamoja na viongozi wote meza kuu, pamoja na viongozi waliokuliwa kwangu na wajumbe wenzangu wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwasalimu pia kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Tumaini Mbembela. Mimi natokea wilaya ya Ileje, kata ya Ibaba. Lakini pia mimi ni mjumbe mwenzenu. Kwa najisikia vizuri kuona nimesimama mbele za wajumbe wenzangu, lakini kwa fursa nyingine ambayo naweza nikasema Mungu ameruhusu itokee. Haleluya. Ndugu wajumbe, nimekuja mbele yenu kwanza kuambia ninamshukuru Mungu kuniwezesha kuwepo kwenye nafasi hii. Mimi sijachukulia kawaida. Nimekuja mbele yenu kuwaomba kwamba kwa sababu Mungu ameruhusu hili liwe na mimi moyo wangu umelipokea, naomba nipate kibali kwenye mioyo yenu kuwa mbunge wenu wa viti maalum ndani ya mkoa wa Songwe. Nikiwa mbunge wenu wa viti maalum, endapo Mungu atawezesha ndani ya mkutano mkuu wa siku ya leo nipate nafasi hiyo, ninaamini Mungu ataniwezesha kwa sikio la kwenu, sio kwenu tu nyinyi ambao ni wapiga kura, pamoja na wengine ambao wako nyumbani ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata sio wanachama cha Mapinduzi. Kwa nini sikio? Kwa sababu ninapokuwa mbunge wenu mimi ndiye ninayeweza kusikia vingine ambavyo hata wewe haujasikia, lakini nikakuletea kwa usahihi na ufasaha. Lakini pili, natamani nikiwa mbunge wenu niwe jicho lenu, niweze kuona na hala ambapo pengine nyinyi msingeweza kuona kwa nafasi yenu, lakini kwa sababu mimi nakuwa mwakilishi wenu, Mungu ataniwezesha kuona fursa mbalimbali, halafu nizilete kwenye wilaya zetu zote za mkoa wetu wa Songwe pamoja na kata zake. Sambamba na hilo, kuwa kiongozi anayefikika, kiongozi rafiki wa anayewaongoza, kiongozi ambaye muda mwingine kwake hautapiga hodi kwa sababu ulimchagua ili akuongoze, ili akusikilize, ili akuonyeshe upendo, lakini pia kupitia yeye uweze kuonyesha upendo huo kwa wengine. Natamani kupitia mimi watu wakakipende Chama cha Mapinduzi kikawa kimbilio kwao pamoja na serikali yake. Ndugu wajumbe, ninaombeni kura zenu. Natamani ningesema mengi kwamba nikipata nafasi nitafanya hivi, nitasimamia vikundi, lakini nitafungua fursa hizi na hizi kwa kina mama, kwa watoto. Ninachokijua mimi, nafasi inapokuwa imetokea, kwanza sitaongoza peke yangu, nitaongoza mimi na nyinyi, kwa sababu nyinyi mko moja kwa moja kule kwenye jamii. Mimi nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba navumbua fursa ambazo zinapatikana kwenye kata zetu, kwenye maeneo yetu, ambazo tukizifanyia kazi zitapelekea wanawake wasijisikie wanyonge kuwepo kwenye taifa lao la Tanzania. CCM oyee! Ndugu akina mama, dakika tatu za kwangu zikiwa zinaendelea kuisha, nimalizie kwa kusema tunapomwongelea mwanamke tunamwongelea mwanadamu. Mimi nikiwa mbunge wenu wa viti maalum nitahakikisha vitendo vya ukatili ambavyo vimepelekea wanawake wengi sana kuingia kwenye maumivu kwa sababu watoto wamekatiliwa, lakini hata mume wako akifanyiwa ukatili, wa mtu wa kwanza kuumia ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni bora tu niliseme kama kionjo tu, lakini naamini ni vitu vingi ambavyo endapo Mungu ataruhusu siku ya leo nipate nafasi hii, naamini kura yako hautaijutia. Naamini kura yako hautaijutia. Asante sana msimamizi kunipa nafasi.
Swali la kwanza, la pili, la tatu.
Usome kura shinu. Naomba kura zenu akina mama. Mungu awabariki. Asanteni.